الله ربنا هو الإله، له من الأسماء ما اصطفاه، الواحد الحي كذا المليك، والملك المالك لا شريك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
الله ربنا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا. وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون. والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. صدق الله العلي العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani Bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo tukiendelea na darsa yetu ya tafsiri ya Qur'an katika surati Yasin, ambapo leo tunajifunza kuanzia aya ya 36 na kuendelea. Aya iliyopita 35 inasema liyakulu min thamarihi wama amilathu aydihim afala yashkurun, kwamba tumewaekea watu matunda mbalimbali kama yaliyotajwa katika aya zilizopita, kutokana na mtende, lakini vile vile na zabibu, ili binadamu hawa wakiwemo wakanushaji wa Mwenyezi Mungu, yote haya tumeyafanya ili liyakulu min thamarihi, wale katika matunda yake, yani wale katika matunda haya Mungu aliwaandalia. Na haya yaliyotajwa ni sampuli tu, na mengine ambayo hayajayataja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama amilathu aidihim, na vile ambavyo mikono yao imefanya, au yote hayo havikufanya mikono yao. Kisha Mungu anasema afala yashkurun, je, hawashukuru? Kwa maana ya kwamba wajibu wa binadamu katika mazingira yote haya ilikuwa anapaswa kuwa amshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pengine khitabu inaelekezwa zaidi kwa wakanushaji, lakini kwa bahati mbaya pia hata sisi ambao tunajiita ni waumini tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu yupo, lakini mara nyingi tabia ya maisha ya kawaida yanatufanya tuvione vitu vya kawaida, na kila tunapovitumia hatumuoni Mungu katika hivyo. Kwa hivyo khitabi si tu kwa mkanushaji, lakini hata wewe mu'min usipite katika ishara hizi za Mwenyezi Mungu ukazipuuza. Kwa hivyo haitoshi tu kuanza kula kwa bismillahi na kumaliza kwa alhamdulillah, lakini baina ya bismillahi na alhamdulillah ikawa Mungu hayupo, bali inapaswa pia uvitizame kama vile ni neema na ni aya ishara za kumtambua Mungu, na kwamba vikuongezee imani kama ambavyo aya nyingi za Qur'ani zinavyoashiria. Sasa baada ya aya hiyo Mwenyezi Mungu anaanza aya 36 kwa kauli yake, subhanalladhi khalaqal azwaja kullaha, kutakasika ni kwa yule ambaye ameumba dume na jike zote, ameumba jozi zote, mimma tumbitul ard, dume na jike au jozi katika ambavyo vinaoteshwa na ardhi, manake mimea mbalimbali akaweka dume na jike. Lakini si hivyo tu, wa min anfusihim, na katika nafsi zao wakanushaji na sisi wote kwa ujumla, kwa maana katika nafsi ya binadamu ameumba dume na jike, ameumba pande mbili. Lakini si hivyo tu, wa mimma la ya'lamun, na ameumba jozi au dume na jike katika vitu ambavyo hawavijui. Hii ina maana kwamba kuna vitu vingine hatuvijui, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka dume na jike au ameweka jozi katika vitu hivyo. Sasa aya hii ya Qur'ani inaweza kuwa na maana ya kwamba Mwenyezi Mungu kaumba dume na jike, na aya nyingi za Qur'ani zinaashiria hilo. Lakini hii aya kwa mujibu wa baadhi ya mufassirin wanasema makusudiwa ni mapana zaidi kuliko kuwa na kiumbe chenye sifa ya kwamba ni kiume na kiumbe ambacho kina sifa ya kuwa ni kike, na kwamba bainahuma lazima papatikane talqihi kwa lugha ya Qur'an, waja'alna ar-riyaha allawaqih, kwamba upepo au ndege au wadudu wahamishe zile mbegu ili jinsi ya kile kiumbe iendelee. Lakini makusudiwa hapa kwa mujibu wa ulama ni kwamba hapa ni zaidi ya hivyo. Makusudiwa ni jozi kuwepo na pande mbili, na mara nyingine kwa dhahiri yake ni pande mbili zinazokabiliana, zinazotofautiana, lakini za kitu kimoja, za kitu kimoja. Ndio utatizama katika mu'jam, miongoni mwa maajimu ambazo ni mashuhuri, al-Mu'jam al-Wasit, wanasema kwamba az-zawjaini au az-zawj kullu wahidin ma'ahu akharun min jinsihi, ni kila kimoja ambacho kina mwenzake katika namna yake, katika jinsi yake, katika sampuli yake. Lakini bila shaka kuna aya nyingi za Qur'ani ambazo zimesema az-zawjaini, zimekusudia dume na jike, pengine kwa maana hata ya kibiolojia. Lakini makusudio wa zaujaini si lazima iwe maana ya kibiolojia tu. Na hivi ndivyo mufassirina wengi wamesema. Kwa mfano katika Suratun Najmi aya 45, unaposoma aya inayosema wa annahu khalaqa az-zawjaini dhakara wal untha, na kwamba yeye Mwenyezi Mungu ameumba az-zawjaini, yani dume na jike, kisha wakafasiriwa kwamba az-zawjaini ni nani? Adh-dhakara wal untha. Kwa watu wa lugha ni kwamba ni badal. Hii az-zawjaini ni mubdal minhu, mubdal minhu na badal. Sasa tabia mubdal na badal ndio hiyo, kwamba ameumba az-zawjaini. Zawjaini ni nani hao? Adh-dhakara wal untha, untha ma'tufa ala adh-dhakara, adh-dhakara hikayatan. Kwa hivyo makusudio ya az-zawjaini hapa ni adh-dhakara wal untha katika aya hii, hilo halina shaka. Lakini aya nyingine katika Suratul Qiyama aya 39, Mwenyezi Mungu anasema faja'ala minhu az-zawjaini adh-dhakara wal untha, akafanya zaujaini viwili dume na jike, ambayo ni adhakara wal untha. Pale hakuna mjadala kwamba hapa ni dume jike. Lakini katika aya hii kuna tofauti. Mwenyezi Mungu anasema subhanalladhi khalaqal azwaja kullaha, katika nini? Mimma tumbitul ard, na nini tena? Wa min anfusihim, eh? Na nini tena? Wa mimma la, na katika ambavyo hamvijui. Kwa hivyo aya ni pana, ni aam kuliko hizi nyingine katika kutaja maana ambayo ni zaidi ya dume na jike, ni zaidi ya maana ya kibiolojia. Lakini Mungu kaanza kwa subhana, na anayesema subhana ni yeye mwenyewe subhana. Na subhana mbali na kuwa ni tamko, neno, lafdhi inayomaanisha kutakasika kwa Mwenyezi Mungu, yani ametakasika ambaye, kana kwamba Mwenyezi Mungu anatutaka tuwe na kitu kinachoitwa kwa lugha ya Kiarabu tafaul, yani tuwe na hisia ya ukubwa wa jambo, tusilichukulie wepesi tu, kwa sababu unaposoma aya hii wewe mwenyewe unasema subhana, ametakasika. Yupi ambaye ameumba dume na jike katika kila kitu, au ameumba jozi katika kila kitu? Sasa kama Mungu anaanza kwa kusema hivyo subhana, lazima pawepo na uhusiano, na hii ni nukta muhimu, pawepo na uhusiano baina ya neno subhana, yani kutakasika kwa Mungu, na baina ya khalqul azwaj. Narudia, kwa maana hiyo lazima pawepo na uhusiano baina ya subhana, kwamba kutakasika kwa Mwenyezi Mungu, na khalqul azwaji, na kuumba, hapa tutasema neno jozi. Sasa tumesema kwamba makusudiwa ni kuwa na vitu ambavyo vinaonekana kukabiliana, mara nyingine kukinzana, lakini kule kukinzana hakuna maana kukataana, kwa sababu ndivyo vinavyokamilisha kitu kimoja. Kwa mfano, unazungumza al-layl wan-nahar, hivi ni azwaj, usiku na mchana. Unazungumza juu chini, lugha ya Qur'an as-samawat wal ard. Unazungumza mashariki, unazungumza magharibi, unazungumza kulia, unazungumza kushoto, mbele, nyuma. Washamsi wa duhaha, kisha walqamari, kuna shams walqamar, walqamari idha talaha, kisha wannahari, alafu kuna walleili, kisha wasamai, kisha walardi. Wa nafsin wama sawaha, lakini katika nafsi kuna azwaj, alhamaha fujuraha wa taqwaha, kuna fujuru nafsi na taqwa an-nafsi. Hiyo nafsi ina zaujaini, ina fujuru nafsi, ina taqwa an-nafsi. Na ndio hata ulama wakija kuzungumza kuhusu mtoto anayezaliwa, anazaliwa katika nafsi ipi? Fajira hiyo chafu au hii yenye takwa? Wanasema la, anakabilia ya nafsi yoyote ile. Inama qalbu alhadathi kal ardi khaliya ma ulqiya fihi min shay'in qabilathu, kwamba inapokea kitakachokuja. Imam Ali anasema ni kama ardhi, yani moyo wa anayekulia alhadath, mtoto anayekulia ni kama ardhi tupu tu, ukitia bangi itaota, ukipanda mchicha utaota. Kwa hivyo kabilia ya pande mbili ipo katika hizo. Lakini kibiolojia kuna mwanaume, kuna mwanamke. Sasa swali ni kwamba je, inafaa tutosheke na upande mmoja tu? Hii inaonyesha tawazun, uzani wa Mungu. Tawazun, kuwepo na mchana na usiku. Tunapata nini? Kitu kinaitwa siku.
Kwa hiyo siku haiwezi kuwepo kama hakuna mchana na usiku. Swali ni kwamba hivi vinaonekana kukinzana, lakini je, kuna kimoja ambacho ni muhimu kuliko kingine? Unaweza kusema mchana ni bora kuliko usiku? Unachoweza kusema ni kwamba kwa kadri tunavyohitajia mchana, vile vile tunahitajia usiku. Kwa hiyo tunahitajia mchana na usiku. Na usiku ukitoweka ikawa ni mchana tu, maisha yatakuwa magumu. Na mchana ukitoweka ukawa ni usiku tu, maisha yatakuwa ni magumu. Na ndio maana Qur'ani, tukisoma katika aya za Qur'ani tunazozijua, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kulizungumza hilo anasema, Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawmil qiyama, mnaonaje lau kama Mwenyezi Mungu angefanya moja kwa moja usiku mpaka siku ya Kiyama, kawa ni usiku tu, yani hakuna mchana. Man ilahun ghayru Allah ya'tikum bidhiya'in afala tasma'un, ni nani Mola asiyekuwa Allah atakayekuleteeni mwanga? Sikilizeni vizuri aya ya Qur'an, atakayekuleteeni mwanga. Je, hamsikii? Hamsikii. Kwa hiyo Mungu lao akifanya ikawa ni usiku tu mpaka siku ya Kiyama, nani mwingine atakuleteeni mwanga asiyekuwa Mwenyezi Mungu? Je, hamsikii? Hii ina maana gani? Kwamba lau Mwenyezi Mungu angeacha hivyo maisha yangekuwa magumu, yangekuwa magumu. Lakini pia Mungu akasema katika aya iliyofuata, qul araaitum, je, mnaonaje nyie, in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yaumil qiyama, lau Mwenyezi Mungu angekufanyieni mchana ni mwenye kuendelea mpaka siku ya Kiyama, hakuna usiku. Kisha anarudia, man ilahun ghairu Allah yatikum bilailin, nani ndiyo Mola asiyekuwa Allah, Mungu asiyekuwa Allah atakayekuleteeni usiku, taskununa fihi, mtakaopata kwao utulivu. Hakutosheka kusema tu afala tubsirun, pametiwa neno mtakaopata utulivu ndani yake. Kwa hivyo neno taskununa fihi limewekwa hapa kuonyesha katika kazi za usiku, lakini katika kazi za mchana Mungu hakutaja, japokuwa ametaja katika aya nyingine, katika sura nyingine. Kwa hivyo usiku unampatia binadamu as-sakanu, as-sakina, utulivu. Kwa lugha ya kisasa anapata energy na nashata ambayo akiamka anaweza kufanya mambo yake akaendelea. Kwa hivyo una siri yake. Wataalamu wengine wanasema kwamba tena ni bora wewe usilale na taa zinawaka, ni afya zaidi pawe na kiza mtu anapolala. Sasa ulimwengu utaendelea kutafuta kwamba binadamu anapolala usiku anapata nini, mbali na kuwa anarudisha nguvu zake kiasi kuwa na nashati ya kuweza kusimama upya akafanya mambo yake, anapata nini zaidi na zaidi na zaidi. Sasa kwa hivyo sisi hatuhitaji usiku peke yake wala mchana peke yake, tunahitajia usiku na mchana. Na ndipo utakapoona kwamba dharura ya kuwepo na dume na jike au kiumbe binadamu mwanaume na kiumbe binadamu mwanamke. Tunawaambia wale wanaotaka mwanamke awe kama mwanaume, aya hii pia inawajibu kwamba watu wote wangekuwa wanaume, nani atakuleteeni mwanamke asiyekuwa Mwenyezi Mungu? Mwanamke ambaye taskununa fiha wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan. Kwa nini? Litaskunu ilaiha. Kwa hivyo kama ambavyo tunapata sakina kwa usiku, tunapata sakina kwa wanawake. Mtu anarudi nyumbani usiku, anapumzika, anapata utulivu mara mbili. Kwa hivyo mwanamke asiufanye usiku wa mwanaume ukawa ni mchana, aufanye uwe ni usiku. Asiwe ni sababu ya huyu kukosa utulivu kwa sababu kaenda mbio huko, sio yakibisha tu.
Ukishajua wewe ni mke, mumeo ameingia na ni mchovu na anataka kupumzika, hujui amekutwa na nini huko, mpishe, mpe fursa. Hata kama ni watoto, hakikisha kwamba hawamke, apate utulivu, kwa sababu hujui amepata nini huko. Mara nyingine we badala ya kumpooza unamuongezea, unamsimulia mambo ambayo yeye mchana kutwa anasimuliwa, atabaki tu lakini hayupo kama anakustahi sana. Kwa hivyo ile sakina unayoipata kwa mwanamke ni sawa sawa na neno sakan limetumika kwa usiku na kwa mwanamke. Ukitaka mwanamke awe sawasawa na mwanaume na ukapigania usawa, ni sawasawa na kutaka maisha yetu tuwe na usiku tu au tuwe na mchana tu. Mwanamke kuendelea kuwa mwanamke ana maslahi kwa mwanaume, na mwanaume kuendelea kuwa mwanaume ana maslahi kwa mwanamke. Na wewe mwanaume ukikaa kama mwanamke tu, hawa wanawake pia hawapendi mtu ambaye ana sifa za kike. Atatoroka, atafuta mtu ambaye ni mwanaume kweli. Sawa sawa ni kwa namna yako unavyozungumza, namna yako unavyofanya mambo. Yani zile manake utaona kwamba wanapozungumza mwanaume na mwanamke kuna mambo mengi wanatofautiana, si kibiolojia tu. Mengi mengi ambayo Mwenyezi Mungu kayatengeneza tofauti baina ya mwanaume na mwanamke. Hata baadhi wamesema wama khalaqa dhakara wal untha inna sa'yakum la shatta. Kwanza katika maana za inna sa'yakum la shatta, yani inna amalakum la mukhtalifa, amali zenu na namna mnavyoact mnatofautiana, tabia zenu, kila mmoja ni 50 na mwingine ni 50, tukikusanya tunapata kamili inaitwa 100. Sasa si suala tu la kwamba mwanamke na mwanaume wako pale kwa ajili ya kuzaa watoto, kupata binadamu waendelee. Sio hilo tu. Kuna mambo ya kukamilishwa na mwanamke wewe, na kuna mambo ya wewe kumkamilisha mwanamke. Kuwepo pamoja mnapata ukamilifu. Na kwa nini ukamilifu unapatikana? Kwa sababu binadamu anaishi katika safari, maisha yake yote ni safari. Safari ya kuelekea nini? Ukamilifu. Ukamilifu wa kibinadamu. Ndio maana tunapewa mifano ya mitume wawe ni target yetu kuelekea ukamilifu. Na lugha hii imetumika na mtume kamulat au kamula min arrijali kathir. Kamula, kamula, kwa sababu tunaelekea katika suala la alkamal, sio alkamal almutlaq. Sasa maadili tunayofundishwa katika dini ni vishawishi vya kutusindikiza kuelekea kule. Sasa unapokuwa wewe una mke, hadithi zinasema kwamba umeshahifadhi nusu ya dini yako, kwa sababu ni safari, yani inakubusti kuelekea ukamilifu, inakubusti kuelekea ukamilifu. Usidhani kwamba mwanamke anakukamilisha tu katika dini yako kwa sababu sasa hutozini, una mwanamke halali. Hapana, hii ni nadhara dhayiqa kwamba mimi tayari nishahifadhi nusu ya dini yangu bwana, siwezi kuzini tena. La, sio makusudio hayo, ni zaidi ya hapo. Yani hasira zako ukirudi nyumbani zinaweza zikatulia. Sio dini hiyo, kwamba yale yote uliyopata ya kupelekana mbio na watu na hasira, ukifika pale atakutuliza, utapata dunia nyingine tofauti. Ndio maana nasema ukienda ukakuta tena ni moto kule, ile hikma na falsafa ya ndoa inakuwa haipatikani. Kwa hivyo kuna kutuliza hasira zako, kuna kubalance mambo mengi, kuna kurelax wewe. Kwa hivyo ikifikia mahala muda wa kurudi nyumbani unafika, unatamani urudi nyumbani, ujue hiyo ndoa ina afya. Lakini kama unataka uchelewe tu bwana, niambie na cheza cheza dumna hapo bwana, hatani unajua tena nyumbani bwana, ukifika kule bwana kelele tu bwana, vurugu tu bwana, hata nikifika ndio ushalala, ujue hiyo nyumba haijakaa Kiislamu sawa sawa. Kwa hivyo kukamilika kwa nusu ya dini yako si kwamba tu unapata tendo la jimai badala ongezini mahali pengine. Hapana, ni mambo mengi yanayoingia chini ya uvungu wa sakina, ambayo ni matokeo ya mawadda na rahma. Ile rahma, mwanamke awe na rahma kwako. Mume wangu, hizo pesa ulizopoteza basi usijali, Mungu atakurejeshea nyingine, maneno mazuri mazuri nini eh? Manake mapenzi ni kurai, asiyejua kurai hajui kupenda.
Kwa hivyo kuhifadhi nusu ya dini ni kila mmoja kuwa msaada kwa mwenzake katika kuiendea dini zaidi. Na sitaki turudi katika arrijalu qawamun. Neno qawamu tumelizungumza mara nyingi sana. Siratul mustaqim, ile qaimuma ni kusimamisha mambo sawa sawa, kuyaweka sawa sawa. Wa'mur ahlaka bisalati, wewe una mke, kwa hiyo mke atakuamsha kuswali, wewe utamwamsha, mtahimizana, mnakamilishana katika dini. Kwa hivyo al-azwaja au azaujaini ni vitu tofauti, lakini vinakamilishana, kila kimoja ni dharura na muhimu. Uislamu haujasema kwamba mwanamke ni 45, mwanaume ni 55, tunapata 100. Hapana. Mwanaume ni 50, mwanamke ni 50, tunapata kitu kinachoitwa binadamu. Hakuna binadamu bila mwanaume na mwanamke, na kila mmoja ni nusu. Tasawwar kuwa na juu bila chini, inawezekana? Hiyo juu haiwezi kuwa juu. Tasawwar kuwa na kulia bila kushoto, inawezekana? Hiyo kulia haitokwepo. Kwa hivyo utaona kwamba maana ya al-azwaj ni maana pana, hata kama vitu vile vinakinzana, lakini ni kwamba vinahitajiana na kuna dharura ya vyote viwili kuwepo. Kwa hiyo ndio maana Mungu akaanza subhana, ili utafakari katika haya kwamba kutakasika ni kwa Mwenyezi Mungu. Sasa uhusiano baina ya subhana na khalqul azwaji uko wapi? Uhusiano ni tauhidi, kwa sababu Mwenyezi Mungu hana, yani hakuna azwaji katika Mwenyezi Mungu, kuna wahdania. Yani wewe kama sio kuwepo mwanaume na mwanamke, wewe usingekuwepo, na wewe huwezi kukamilika kisawasawa katika dini yako. Huna mke wala hutaki kuoa. Uislamu unahimiza kuoa mapema, ndugu zangu. In yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli. Ukiwa na uchache wa imani utasema ngoja bado bado kidogo, ngoja nipate ajira, ngoja ni biashara yangu fulani istawi, ngoja hivi na hivi. Lakini ukiwa na imani, aya ya Qur'an, in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli, Mungu atawatosheleza kwa fadhila zake. Vipi? Kuna namna nyingi, tumesoma kanuni ya causality, eh? Katika sababu, mara nyingine si kwamba Mungu atakushushia tu kwa sababu umeoa. Mara nyingine ni kwamba ukirudi nyumbani ukadaiwa, utazitafuta. Watu si wanasema siku hizi ukitaka kujua shortcut kula nauli, eh? Maneno ya mtaani ya vijana. Sasa ukijua zinatafutaje, oa. Sasa hivi unasema sijui zinatafutaje, eh? Ukioa utajua zinatafutwa namna gani, kwa sababu ukirudi nyumbani si unadaiwa. Kwa hivyo Mungu anakusukuma ile resource uliokuwa nayo unaikalia ya uwezo wa kutafuta, ataiibua kupitia mke. Zile ambazo ulikuwa unaweka vocha ovyo ovyo, utakuwa na nidhamu. Ulikuwa ukipita mtaani ukiona viatu vya 70,000 unavitaka wewe, ukitoka hapa na viatu 70,000 unatembea navyo, wakati viko vya 15,000 vinatosha pia. Wakati ule ndo utajua kwamba kumbe kuna vya 10,000 navyo ni viatu pia, kwa sababu hii itakayobaki hii, kuna maharage nadaiwa, kuna nini na dagaa nadaiwa. Nataka kumridhisha huyo mwanamke, nikifika na mimi mfanane kama mwanaume, angalau nikirudi na kanga na kitenge sijui na dera. Kwa hiyo kazi yetu sisi ni kujipendekeza kwa hawa watu, sio ili na wao watambue cheo chetu katika hizo nyumba. Ndio maisha hayo. Ukimwona mwanaume anatoka akusanye kule, akirudi kule anataka apokelewe tu kwa bashasha, hakuna zaidi ya hilo. Lakini zaidi ni kumwagilia maji yale mapenzi, yale mawadda na rahma, unamwagilia maji ili upate sakana, upate utulivu. Kwa hivyo subhana, ametakasika. Yupi huyo? Alladhi khalaqa al-azwaja, ambaye ameumba jozi zote, dume na jike zote. Sasa Mungu anataja mifano, mimma tumbitu al-ard, katika ambavyo vinaoteshwa na ardhi, wa min anfusihim, hawa wakanushaji hata katika nafsi zao, wa mimma la ya'lamun, na katika vitu ambavyo hata hawavijui, labda ilmu itawasaidia kesho na kesho kuta kufahamu. Lakini huyu Mungu ni subhana, kwa sababu yeye hana, yani maanake kuwepo na jozi, kuwepo na azwaja kunaonyesha nini? Upungufu, kwamba kulia hakuna hadhi wala hakuwezi kuwepo.
bila kuwepo kushoto. Haya ni mapungufu, kwamba kirefu hakiwezi kuitwa kirefu kama kifupi hakipo. Wewe mwanaume huwezi kukamilika kimaadili, kiutu, kibinadamu kuelekea kamali bila kuwa na mwenzi wako ambaye atakuwa ni utulivu kwako na wewe utakuwa ni utulivu kwake. Lakini Mungu hahitaji upande wa pili. Kwa hivyo hii ni aya tauhidi, si aya tauhidi. Ni aya tauhidi hii. Inaonyesha katika al-azwaj kwamba Mungu hana azwaj. Kwa hivyo inaonyesha tauhidi na wahdaniyatillah. Ama sisi wengine la. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema subhanalladhi khalaqa al-azwaja kullaha mimma tunbitu al-ard wa min anfusihim wa mimma la. Mimma tunbitu al-ard, al-ard ndio fa'il hapa, nisbatul fi'li ila al-ard, kwamba ardhi ndio inayootesha. Sasa ukija ukitizama ardhi, kwa mfano ukipanda mbegu fulani katika ardhi fulani isimee, kitaalamu watu watakuambia kuna vitu gani vimekosekana, sio? Kwa hiyo kuna vitu lazima viwe katika ardhi ili ardhi iweze kuotesha. Na hapa ni nisbatu ila al-ardh, lakini ardhi ni sababu tu. Mungu kule anasema wa anbatna minhu habban, anbatna nahnu, tumeotesha. Lakini hapa mimma tumbitul ardh, kule anbatna, huku tumbitul ardh. Na hata ukienda katika suala la kufisha, Mwenyezi Mungu anazungumza sisi ndio tunaofisha. Mwingine aya nyingine tatawafahumul malaika, malaika ndio wanaofisha. Haya rejea katika darasa yetu ya causality, kwamba musabbibul asbabi anafaa kunasibisha yote na yeye. Wale kina sisi tuliofanywa sababu tu tunafaa pia kuitwa hivyo, lakini hatimaye mambo yote yanarejea kwa nani? Musabbibul asbab, ile kanuni ya causality. Sasa hapa Mungu anasema mimma tumbitul ardh, ardhi ikiwa na sifa zote na virutubisho vyote, viini vyote, vijidudu vinavyostawisha ardhi, vijidudu, ile ardhi itaotesha ile mbegu plus maji ambayo tumesoma katika aya zilizopita. Kwa hivyo mimma tumbitul ardh kuna azwaj, wa min anfusihim, mwanaume na mwanamke katika nafsi zao wakanushaji, yarhamukallah, kuna azwaj. Wa mimma la ya'lamun. Sasa ilmu yako tafuta wewe uweze kujua azwaji katika maeneo mengine ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuyataja. Kwa hivyo tunarudia kusema al-azwaji na azawjaini inaonyesha ihtiyaji ba'dhuha ila ba'd. Hivi vitu vinahitajiana, kuwepo kwa kimoja kunasimama juu ya kuwepo kwa kingine, na kama hakuna kingine basi kile kimoja kilichokuwepo uwepo wake utakuwa na tatizo. Naam. Subhana alladhi khalaqa al-azwaja kullaha. Neno kullaha linahakikisha katika kila kitu. Kwanza vyote, azwaj wote, lakini katika nini? Mimma tumbitu al-ard wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Kwa sababu aya nyingine wa min kulli shay'in, na katika kila kitu tumejalia azawjain, kila kitu. Kisha wa ayatun lahumul laylu, tumesema kuna wa ayatun wa ayatun wa ayatun. Na katika alama zao hawa wakanushaji za kumtambua Mungu ambazo Mungu kaziweka alama kwa ajili yao, wa ayatun lahum al-lailu, ni usiku. Huu usiku Mungu anasema wa ayatun lahumul lailu naslahu minhu an-nahara, usiku ambao tunavua kutokana nao mchana. Taabiri ya ajabu kabisa. Neno naslahu tunalifahamu maana yake sote. Tumetumia neno kuvua, lakini hasa maana yake halisi ni kuchuna. Unapokuwa na mnyama unamchinja, unamchuna ile ngozi, Ndio maana naslahu hapa. Sasa Mungu anasema na katika ishara na alama zao za kumtambua Mungu ni al-lailu, ni kuwepo kwa usiku kwanza. Huu usiku naslahu minhu nahara, tunavua na kuchuna kutokana nao mchana. Ukitizama dhahiri ya aya unaona kama usiku ndio uliokuwepo, mchana ni kitu kimejitokeza. Kwa sababu kama tunamchuna mbuzi, mbuzi atabaki kuwa ndio huyu mbuzi amechunwa ngozi yake. Kama tunauvua usiku, yani tuna naslahu minhu na tunavua kutoka katika usiku, tunavua mchana. Usiku ndio asli. Na hii ni moja katika aya za ajabu za Qur'ani kuonyesha kwamba asli katika dunia hii ni kiza, ni usiku. Hivi unavyoviona vyote Mungu kaviweka tu ili viweze kuangazia, lakini asli ni usiku. Kisha naslahu min al-layli an-nahara, naslahu minhu an-nahara ay naslahu min al-layli an-nahara. We chukua tochi, weka mpira hivi, alafu umulike usiku. Kwanza lazima kiza kiwepo, ndio ile tochi itakuonyesha sehemu ya mpira iliyoelekezwa na iliyoelekezewa mwanga wa tochi. Lakini hii dunia yote ni kiza, na Qur'ani katika ibara, katika aya nilizojaribu kuzitizama, Mungu anasema rabbus samawati wal ardi wama bainahuma wa rabbul mashariq inna zayyana as-samaa ad-dunya bizinatil kawakib, kwamba hii dunia hii tukiwa hapa ndani, mbingu ya karibu, samaa dunia, hii mbingu ya karibu tumeipamba kwa mapambo ya taa, yaani kama vile taa zimewashwa, ukitizama unaona mashaallah pambo la Mungu, zayyana samaa ad-dunya bizinatil kawakib. Kwa hiyo Mungu anasema yeye ndiyo rabbu samawati wal ardh, Mola mlezi wa mbingu hizo saba na ardhi, wama bainahuma, na vilivyomo baina ya mbingu na ardhi ambazo ni hizo kawakib, wa rabbul mashariq. Nimewahi kuzungumza rabbul mashariq, na Mola mlezi wa mashariki nyingi. Kuna rabbul mashriq wal maghrib, al mashriqain wal maghribain wal mashariq. Hapa pametaja al mashariq, taban mashariki zikiwa nyingi lazima na magharibi ziwe nyingi, kwa sababu kila dunia inapozunguka inatengeneza mashariki na kutengeneza magharibi nyingi. Kila dunia inapozungumza inatengeneza mashariki na magharibi. Eneo linalo mashariki ni ipi? Ni eneo ambalo jua linachomoza. Sasa jua linapozama, si kwa wengine linachomoza. Hizo ni mashriqaini na magharibaini, kwamba pale linapozama kwa wengine linachomoza. Hapa tuna mashriqaini, mashariki yako ni magharibi kwa mwingine na magharibi yako ni mashariki kwa mwingine. Lakini kila muda unaposogea, kila muda unaposogea panatengenezwa mashariki, na wakati huo panatengenezwa magharibi. Kwa hiyo magharibi kuingia Dar es Salaam si sawa sana kuingia Arusha. Lakini tofauti yetu na London masaa 3, lakini kuna mengine masaa 4, 5, 6, 7. Ndio Sheikh Sha'rawi anasema kwamba kila panapoadhiniwa Allahu Akbar haisimami duniani. Wengine wanasali magharibi, wengine wanasali mashariki. Mungu anaabudiwa salati subhi mahali pengine sasa hivi, anaabudiwa salati dhuhuri mahali pengine, salati magharibi, kwa sababu ya mashariki na magharibi nyingi. Inna zayyana as-samaa ad-dunya, hakika sisi tumeipamba mbingu ya karibu, ya karibu. Hii ndio mbingu ya karibu, samaa ad-dunya, mbingu ya karibu tumeipamba bizinatil kawakib, kwa pambo la sayari mbalimbali. Kuna nyota mbalimbali nyingi ambazo tumepamba dunia hii. Ukitizama unaona namna inavyopendeza.
Hiyo katika surati Safat. Lakini katika surati Al-Mulk Mungu anasema walaqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabiha, hakika tumeipamba mbingu ya karibu hii ya karibu na ardhi kwa taa. Kitizama hivi unaona ni kama taa zinamulika. Sasa neno subhana alladhi khalaqa al-azwaja kullaha mimma tunbitu al-ard wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun wa ayatun lahumul laylu naslahu minhu an-nahara, na katika alama zao ni usiku. Neno naslah tumesema maana yake ni hiyo, lakini kuna maana zaidi ya kwamba tabia ya mchana ni kuangaza, ni nuru, ni dhiya kwa lugha ya Qur'an, dhiya. Na tabia ya usiku ni kiza. Na nuru imetumika mara nyingi kwa maana ya mwongozo na haki. Rejea nyuma sasa katika sura hii, Mu'min Ali Yasin na wale arrisaliyuna kwa lugha ya Ayatullah al-Mudarris waliosimama kwenda kuwaonya wale watu, wakiwaambia kwamba msiue al-mursalin, watu ambao hawaombeni ujira wala chochote, ittabi'u man la yasalukum ajran, wafuateni watu ambao hawakuombeni ujira hawa, ili hali nyinyi naongoka. Wakawa wanaua, wanawakanusha mitume. Hawa walikuwa wakizima nuru ya Mungu. Kwa kuwa wamekuwa wakizima nuru ya Mungu, maana yake kilichokuwa kinabaki ni kiza, na katika kiza hawezi kuona haki, hawezi kuona mbele, kwa sababu taabiri hii imetumika katika ilmu na maarifa ya kumjua Mwenyezi Mungu. Na neno naslahu limetumika katika Qur'ani katika aya mnayoijua, watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina, wasomee hawa watu habari za yule ambaye tulimpa ayatina, ishara na alama zetu. Ana ilmu na maarifa kiasi kwamba Mwenyezi Mungu amemwita ni aya, amepewa aya za Mwenyezi Mungu. Kwa ikhtilafu ya ulama ni nani yule, na wengi wanamtaja Bal'am ibn Ba'ura. Mtu kapewa ilmu na maarifa makubwa kiasi cha Mungu kukiri katika Qur'an kwamba bwana huyu tumempa alama na ishara zetu. Lakini Mungu anasema fansalakha minha, akajivua na hizo ayati, akajivua athari za zile ayati, ilmu na maarifa aliopewa na Mwenyezi Mungu. Insalakha, kama vile alivua lile vazi alilovalishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu Mungu kamuita kama mbwa, tena katika mfano ambao ni jahl, intahmil alayhi yalhaf au tatruku, kwa maana kwamba madhal hajaweza kuijua haki akaifuata, hakuifuata haki, basi hana ilmu. Kwa sababu ukiona mfano intahmil alayhi yalhath au tatruku yalhath, hadha jahlun, haelewi kinachojiri eh? Yeye ataendelea kutoa ulimi wake akihema tu. Kwa hivyo Mungu kampa ishara na alama zote na ilmu kubwa, kutokuifata ilmu ile anahukumiwa kwamba ni jahil. Insalakha, fansalakha minha faatba'ahu shaytan. Atba'ahu shaytan. Kwa nini jana hakumfuata shaytan? Hakumfuata shaytan, ni fa'il hapa. Faatba'ahu bila tarahi, sio thumma atba'ahu, faatba'ahu shaytan. Ukishaacha tu ile haki, umeshatoka katika ngome ya Mungu. Mara moja shetani anakuandama, anakuwahi. Ndio Sayyid al-Mudarrisi ana maneno yake, anasema kwamba la tadkhulu fi halabati sirai ma'a shaitan, wewe funga milango tangu mapema, usikubali kuingia katika ulingo wa kupambana na shetani. Yaani usifungue mlango kusema kwamba aweza nikampiga mweleka eh? Haniwezi, mimi sina mtizama tu mwanamke, kwani mimi sizini eh? Namtizama tu eh? Umekubali kuingia katika ulingo wa kupambana, kurushiana ngumi na shetani. Umeelewana? Kwa hivyo ni rahisi sana wewe ukashindwa, lakini tangu mwanzo ukisema mimi nimefunga mlango, Kwa sababu kwanza ni kutizama, kisha kutizama, mara nyingine unatizama alafu macho yanakutana. Mara nyingine macho yakikutana kuna tabasamu inaweza ikatokea ghafla. Mara nyingine ikitokea panatokea maneno, yakitokea mara ni ahadi, ikitokea ahadi mara umefika. Alafu sheitani akishakupiga mweleka, ukishaanguka chini nakwambia maasalama. Yaani akishaondoka ndo unazinduka kwamba da, nimefikaje hapa? Lakini kisa nini? Ulifungua mlango mwanzoni. Sasa fa atba'ahu shaytan, alipokuwa tukavua lile vazi alilovalishwa na Mungu, atba'ahu shaytan. Shaytan akaona du, jamaa askari kishaondoka, ngome hakuna tena, kavamia. Fa atba'ahu ash-shaytan fakana min al-ghawin, akawa katika waliopotea. Sasa hizi aya zinazungumza mambo ya at-takwin, al-kaun. Lengo mara nyingi ni kuongeza imani zetu, na tuna mengi sana ya kuzungumza katika haya, kumuona Mungu katika ayati zake. Nadhani tuna mengi ya kuzungumza katika aya hii, lakini leo kutokana na muda tukomee hapo, kwa matarajio insha Allah darsa yetu ijayo tutaanzia hapa tulipokomea. Nas'alullah al-auna wat-tawfiq lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.